Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo nataka niwaletee kitu kizuri sana ambacho kitaweza kuwasaidia hata wewe pia mtazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Leo nawaletea mafuta ya binti Sudani. Haya ni mafuta ya binti Sudani, lakini yako rangi tofauti, ila nakushauri pata mafuta ya binti Sudani ambayo yamefanana na rangi hii hapa, uipate rangi hii. Ni mafuta mazuri sana katika mvuto, ni mafuta mazuri sana na kuondoa nuksi, mikosi sana. Ni mafuta ambayo yana maajabu ya mambo mengi mno. Kwa hiyo ndugu yangu, nimeona bado nikupe faida hiyo, sawa. Pia achia mbali ya binti Sudani, lakini pia kuna ulimbo. Wewe ambao unasumbuliwa na mapenzi, mwanadada au mwanababa au mwanakaka ambao unasumbuliwa na mapenzi, ndoa yako haina maelewano, basi mimi nakushauri kitu kimoja. Kwa mwanamke, basi chukua haya mafuta, paka sehemu ya bibi, paka sehemu ya bibi. Atapokuja kuingia yule babu, basi katambua kuwa kwamba tayari ushamnasa na atakuwa vizuri na atakwenda vizuri na atafata kile ambacho wewe unakitaka. Pia na wewe baba fanya hivyo. Ikiwa mwanamke kila ukitaka kuingilia anasema tumbo, kila ukitaka hivi anasema hivi, basi paka mafuta hayo pia upata kumwingilia. Kama ana majini mahaba, basi ndio mwisho wake. Hiyo haya mafuta yanasaidia pia majini mahaba. Haya mafuta pia yanasaidia majini dume, ambayo majini pia mabaya, sawa. Paka mafuta haya yataweza kukusaidia sana. Lakini usikose tu kwa wale ambao ni wafanyabiashara, kwa binti Sudani. Binti Sudani hii hapa inasaidia mambo mengi sana. Wakenya huwa wanapenda sana kutumia hizi binti Sudani, pia na Wakongo. Lakini binti Sudani original pia tena haijafunguliwa kabisa. Hii ni sealed binti Sudani yenyewe. Usipate zile zile fake, hii ni yenyewe original. Kama unahitaji pia, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu hizo ambazo zinazopita hapo. Tutaweza kukutumia kama uko mbali, na kama uko karibu njoo ofisini kwetu, sawa? Njoo ofisini kwetu utaipata ya binti Sudani. Pia kuna ushauri nataka niwaelezee hapo kabla sija waaga. Kuna watu unakuta mtu anaweza akakwambia, akampigia mtaalamu, bwana nifanyie kitu fulani, lakini mtaalamu pia akamwambia basi naomba jina lako ili niweze kufanya kitu fulani. Mfano kama maunganisho ya kimahusiano. Huwezi kuunganisha mahusiano ikiwa sawa, huwezi kuunganisha mahusiano ikiwa wewe haujui jina la yule mtu. Lazima kama unataka kuunganisha mahusiano, wewe ni mwanamke umenipa kazi mimi, nitamnitajia jina la mwanaume, alafu jina lako wewe hujanitajia, na kuwa unataka yule mwanaume arudi kwako. Je, nitamwambia arudi kwako? Nitachoma dawa mfano. Nitapochoma dawa nitasemaje sasa? Je, yule mwanaume arudi kwa mwanamke gani? Sababu lazima jina liwepo. Sawa? Unapokuwa mbishi kutoa jina afu ushatuma hela, kaa utambua kwamba utaliwa tu hela yako, kwa sababu kama mtaalamu anakwambia nitumie jina la huyo mtu au jitumie jina lako alafu unakuwa mbishi, hapo kosa sio la kwake. Mimi ni hayo tu ndugu zangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia.